Habari ya Bukoba.
Habari Bukoba nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, okay, mimi na maswali yangu tu machache leo. Najua ulikuwa Geita Gold na mliperform kwa kiwango chenu, lakini mlivyokuwa mnacheza ni kama mzani ulikuwa umeegemea kwenu mpaka tunaona timu imeshuka daraja. Ni feeling gani ulikuwa nayo uwanjani kila mnapopambana mnakuta mnapoteza, ukienda kuangalia chati ya msimamo mnaona kabisa mnaondoka kwenye michuano ya ligi kuu? Ni feeling gani ambayo ulikuwa unapata?
Feeling ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu mnapokuwa mnapambana kwa ajili ya kutoka sehemu mlipo, lakini kila ukiangalia, kila mwisho wa mechi unaenda kuangalia chati, mpo chini. Hata kama mkishinda mechi moja, lakini bado mpo chini. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine inaniumiza sana, na hilo jambo mpaka leo hii huwaga naliwaza sana, kwa sababu ni timu ambayo imeshuka nikopo nao mikononi mwangu na nikopo moja ya kiongozi. Kwa hiyo kwangu mimi inaniumiza sana mpaka leo hii.
Okay, na tunajua Kagera Sugar sasa hivi imepata kocha mwingine ni Melis Medo, lakini tunaona bado anaendelea kukuamini kuanza katika kikosi cha First 11. Mechi ni mechi tunaona unaanza na position yako ni center back kama sikosei. Utupe experience kidogo ya nafasi unaocheza kwa sababu toka nianze kufuatilia sijai kuona ukicheza nafasi nyingine. Experience ya center back na uofi, ujio wa mwalimu mwingine, labda challenge itatokea.
Kwanza nipende kumpongeza mwalimu. Amekuja, amekuta tupo katika hali mbaya, lakini alitujenga sana kisaikolojia, kitu ambacho aliinua mentality zetu kuamini kuwa hapa tulipokuwepo hatutaki kuwepo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naweza kucheza nafasi zaidi ya moja, na hii ninayocheza sasa hivi ni nafasi yangu ambayo pia nimecheza nikiwepo huko nyuma. Kwa hiyo hata aliponiambia mwalimu, kwa sababu mwalimu yeye ndiye aliniambia, akanambia mimi nakuona unaweza kucheza hapa nyuma, nikamwambia naweza nikacheza pia, kwa sababu kipindi tupo nyuma nishakutana naye kwa timu fulani ipo Dodoma Jiji, aliniona anacheza nikopo Geita. Kwa hiyo akaamini naweza nikacheza, akinipa nafasi. Na mimi alivyoniambia sina jambo la kupinga kwa sababu ni namba ambayo pia anacheza. Kwa hiyo ilivyotokea akanipa nafasi nikacheza, nikafanya kile kitu ambacho naweza nikakifanya kwa uwezo wangu. Mpaka sasa hivi ameniamini na ananipa nafasi ya kucheza katika position hiyo.
Ni center back gani mzawa sana ambaye ukimwangalia unasema kweli bro anani-inspire, au anaweza akawa hajakuzidi umri lakini ni mzawa, unamhusudu sana, yani the way anavyocheza anakuinspire sana kwenye nafasi ya center back?
Jobu Abdulrazaki Hamza, kwa sababu kama Abdulrazaki namjua, nilishakuaga naye sehemu fulani katika makuzi yetu ya mpira, nishapita kwa kupata nafasi ya kuwa naye. Kwa hiyo napenda vitu ambavyo anavifanya vile.
Na ukipewa nafasi ya vitu hivi viwili, ni kipi ambacho unaweza ukachagua kukifanya, aidha na marafiki wako wa karibu au familia, tukimaanisha ni mtu wako wa karibu? Unaambiwa uchague kati ya lunch date au dinner date, ni kitu gani ambacho unaweza ukachagua?
Dina.
Lunch date kutoka labda na marafiki au dinner date na marafiki, ipi kwako ni the best?
Mtu yoyote, si ndio eh? Dina.
Kwa nini dinner date?
Kwa sababu ni muda fulani ambao uko umepoa eh? After hapo na napumzika na familia. Mimi napenda sana kupumzika na familia yangu, hususan ninapokuwa napata mapumziko. Kwa sababu naamini katika masuala yetu sisi ya mpira muda mwingi sana upo tofauti sana na mazingira ya maskani. Alafu sisi tuna familia bado. Kwa hiyo tunapokuwa mbali tunazimisi familia zetu. Kwa hiyo tunapopata nafasi tunataka tuwe na familia zetu karibu.
Kati ya kupika, kufua na kuosha vyombo, ni kazi gani ambayo kwako unaweza ukasema bwana, hii naweza nikamsaidia wife kuifanya?
Zote mimi nazifanya hizo. Tena hususan kama napokuwa nyumbani. Mimi napokuwa nyumbani nashukuru Mwenyezi Mungu, mwanamke wangu hizo tabu haziwezi kupata. Mimi ni mtu ambaye naamka asubuhi. Kwa hiyo napoamka asubuhi yeye amekuwa amepumzika kwa sababu ana mtoto mdogo. Kwa hiyo zile purukushani za usiku, si unajua tena mama nini. Kwa hiyo mimi huwaga naamkaga asubuhi namsaidia sana. Kwa hiyo anapokuta yeye bwana nikutayarisha tu mambo mengine na kupo sawa, lakini vitu vyote mimi naweza nikavifanya.